Hello, habari wapendwa, karibu tena katika YouTube channel yangu na leo naelekeza jinsi ya kutumia maziwa fresh. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na uweke katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo naelekeza namna ya kutumia maziwa fresh kwa mwanamke pamoja na mwanamume. Je, wewe umekosa hisia, unahitaji kuwa na hamu ya tendo? Maziwa haya yatakusaidia sana kupata hamu, au wengine husema hupata hamsha hamsha wakati wa tendo, au tunaita nyege. Pia maziwa haya fresh yanasaidia sana kwa mwanamume ambaye hawezi kurudia raundi ya pili, kwa yule ambaye hawezi pia kwenda mpaka dakika 10 au dakika 20, kwa yule ambaye katikati ya gemu mashine hulalia kule kule, yule ambaye anahitaji kupata hamu kweli kweli, maziwa haya nitakufundisha namna ya kuweza kuyatumia. Pia maziwa haya nitakufundisha wewe mwanamke ambaye unahitaji kukaza katika viumbile vyako, yani katika kei yako. Je, unaikaza vipi? Je, unairudishaje kuwa na utamu wake wa asili? Je, unafanyaje inakuwa na mnato na joto? Tafadhali, hebu endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna utakavyotumia wewe mwanamke. Pia, maziwa haya fresh yanasaidia sana kwa yule ambaye ana vidonda vya tumbo. Unajua unatumiaje? Je, una gesi tumboni? Pia maziwa haya husaidia sana kwa wale ambao wana gesi. Hebu endelea kuangalia video hii wewe mwanamke, mwanamume na mtu yeyote ili ujifunze. Kwanza kabisa tutajika tuwe na unga huu. Huu unga unaitwa unga wa Habat Soda. Ni unga ambao umetoka katika vimbegu vyeusi vidogo vidogo. Habat Soda ni nzuri sana kwa sababu Habat Soda ina vitamin E ndani yake na pia ina beta carotene ambayo iko ndani ya Habat Soda, ambayo hufanya kazi kubwa sana katika mwili wa binadamu, ikiwemo wale ambao wana vidonda, wale ambao wana gesi, wale ambao hawana nguvu wakati wa tendo, wale ambao wanahitaji kurudisha maumbile yao na wale ambao wanahitaji kuondoa ile hali ya ubaridi katika kei zao, kuwa na hali ya ujoto. Habat Soda hufanya hiyo kazi. Pia tunahitajika kutumia tangawizi. Watu wengi hujua tangawizi ni kiungo ambacho kinatumika tu katika vyakula au katika chai, lakini jibu ni hapana. Tangawizi ina vitamini nyingi sana, na vitamini ambayo iko katika tangawizi ina uwezo wa kufanya kupata hamu, kupata zile hamsha hamsha, kupata hisia za tendo hata kama haujachezewa sana, kwa kutumia tu tangawizi. Je, unaitumiaje? Angalia video hii. Pili, unahitajika kuwa na asali. Hii ni asali ya kawaida kabisa ambayo inapatikana katika maduka yoyote ambayo unayajua wewe. Ndani ya asali kuna zinc, kuna potassium, kuna magnesium, kuna acid, kuna vitu vingi sana ambavyo viko ndani ya asali ambazo hivyo ni vitamin ambazo ziko ndani yake. Katika asali husaidia sana kuweka nguvu kwa mwanamume kuweza kupata hamu wakati wa tendo na kwenda muda mrefu, na kwa mwanamke kuleta joto ambalo limekosekana katika ile sehemu yake na kurudisha utamu kama utamu wa asali unavyoiona hapa, basi ile sehemu ya mwanamke itakuwa tamu hivyo hivyo. Je, unatumiaje? Chukua beseni yako kama unavyoiona hapa katika video yangu. Alafu baada ya hapo chukua tangawizi yako. Osha tangawizi yako kwa kutumia maji safi na salama kabisa. Hakikisha maji hayo umeamini kuwa yako vizuri na yako salama. Baada ya hapo sasa tunachukua kisu, utakata saizi ambayo unaitaka wewe. Kwa mimi natumia saizi hii hapa. Nadhani utakuwa umeiona saizi ambayo ninayoitumia. Baada ya hapo kutumia hiyo size ambayo unaona hapa niliyoitumia mimi, menya vizuri kabisa tangawizi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyomenya. Unajua kwa nini tunamenya? Tunamenya kwa sababu tunataka tuondoe bakteria wote ambao hupatikana nje ya hii tangawizi, alafu tutaiosha vizuri kabisa ili tuweze kupata uhakika na usalama wa afya zetu na kuwa poa kabisa tangawizi yetu. Baada ya hapo utachukua bakuli yako kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu, na baada ya kuchukua bakuli yako, chukua kifaa chako, yani kisagio au kifaa chochote ulichokuwa nacho. Anza kusaga tangawizi yako hiyo kama unavyoona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninavyosaga. Hakikisha unasaga vizuri kabisa. Hakikisha Unapata tangawizi ambayo iko soft na pia tangawizi ambayo ni laini sana, Waswahili husema. Hii ndio tangawizi ambayo tumeipata baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa, ila kama utakuwa na kitwangio twanga, sio mbaya. Baada ya kumaliza kupata hiyo, utachukua maziwa yetu fresh kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na pia utamimina maziwa yako fresh katika glasi yako nyingine. Kwa hivyo basi utabakisha maziwa yako fresh hayo yakiwa kiasi kidogo sana, yani robo au nusu, inakaribia kufika nusu. Alafu utaongezea maji ya moto au maji ya uvuguvugu. Baada ya kumaliza kuongezea maji hayo ya moto au maji yako ya uvuguvugu vizuri kabisa, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, utachukua asali yako. Kwa wewe ambaye una matatizo yako ya kukosa nguvu, sijui nini, mambo kibao, utaweka vijiko 3 vya chakula vya asali. Kama pia unakosa hisia, weka vijiko 3. Kama pia upati ile hamu ya tendo, sikii utamu, weka pia vijiko 3. Unasikia maumivu wakati wa tendo, weka pia vijiko 3 vya asali. Baada ya hapo utachukua habat soda yako ya unga kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Utapima robo ya kijiko cha chai cha habat soda yako. Koroga vizuri habat soda yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nakoroga hapa. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa habat soda, utachukua tangawizi yako ambayo imesagika vizuri kabisa. Na baada ya kupata hiyo tangawizi yako kama ambavyo unaona hapa katika video yangu, utaweka kijiko kimoja cha chakula au robo kijiko kwa yule ambaye ana vidonda vya tumbo. Kama hauna vidonda vya tumbo, utaweka kijiko kimoja cha tangawizi. Kwa hiyo hapo nadhani utaona ni jinsi ambavyo nimetofautisha. Kama una vidonda, weka kijiko kidogo kile kirobo cha chai. Kama hauna, weka kijiko kimoja cha chakula cha tangawizi yako. Baada ya hapo utachukua glasi yako nyingine, na baada ya kuchukua glasi yako nyingine, tafadhali chuja mchanganyiko wako huo na kupata mchanganyiko ambao uko swafi na salama kabisa. Baada ya kuwa umepata mchanganyiko wako huo safi na salama, kama ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika video yangu namna ambavyo nimepata mchanganyiko ambao ni mzuri. Nadhani utakuwa unaona namna ambavyo unavyofanana. Sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Kwanza kabisa nataka nikuelekeze kitu kimoja. Kwa yule ambaye ana matatizo au ana allergy na zinc, tafadhali asitumie maziwa, na badala ya kutokutumia maziwa atatumia maji ya kawaida. Pili, kwa yule ambaye ana matatizo, hapati hamu wakati wa tendo, hapati hutamu kwa mwanamke, anasikia maumivu tu. Kwa yule ambaye hawezi kurudia raundi ya pili. Kwa yule ambaye dakika 40 au 30 hawezi kwenda, yeye sekunde tu mashine ishachoka. Kwa yule ambaye katikati ya gemu mashine yake imelala, basi huu mchanganyiko unafaa pia. Kwa yule ambaye hapati nyege, pia huu mchanganyiko ni mzuri sana, husaidia sana kuongeza hisia ya tendo kama utakuwa unahitaji. Tafadhali, je, unajua unatumiaje mchanganyiko wako huu na ukiwa nyumbani kwako? Njia ni rahisi tu. Tafadhali tengeneza huu mchanganyiko kila siku. Kunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni ya mchanganyiko wako huo, na ukiwa unafululiza au ukawa unakunywa mara kwa mara. Hata kama utakuwa haufululizi, lakini hakikisha mara kwa mara unakuwa unautumia. Utasaidia sana kurudishia heshima katika ndoa yako. Itakusaidia sana kupata hamu, itakusaidia sana kupata utamu. Pia itakusaidia sana kupata zile hamsha hamsha wakati wa tendo. Na pia inasaidia sana kwa wale ambao wana vidonda vya tumbo, wale ambao wana gesi. Husaidia sana kuondoa gesi yote ambayo iko katika tumbo. Ukitumia huu mchanganyiko utakusaidia, ila tu kama utakuwa na matatizo ya kutumia maziwa, wewe tumia maji ya kawaida tu, ila hakikisha yawe maji yako ni ya uvuguvugu kama ambavyo mimi naelekeza hapa katika video yangu. Kwa hiyo kadri utakavyotumia mchanganyiko huu ndio kadri utakavyoona majibu sahihi na utakavyoona jinsi nini yako itakavyokuwa imereact kwa wepesi kabisa. Hebu ngoja nionje kwanza.
Ni matamu, alafu sasa uzuri wake haya maziwa hayakeri. Alafu hii kitu ambayo iko humu ni tamu sana kwa sababu ndani yake kuna asali. Unahitaji kuongeza joto wewe mwanamke, mnato, kufanya sehemu yako kuwa tamu, kufanya mume wako kumzingua anogewe zaidi, akugande kama ruba. Huu mchanganyiko unakufaa. Kwa wewe mwanamme unahitaji kuleta heshima tena kwa mkeo. Huu mchanganyiko utakufaa. Heshima katika ndoa yako itarudi bila wasiwasi wowote ule kwa kutumia mchanganyiko swafi na salama kabisa. Ila kama utakuwa matatizo yote ya kiafya na haujajua tatizo lako ni nini, ni vizuri ukaenda hospitali ukajua chanzo na sasa sababu ya tatizo lako kabla ya kuanza kutumia mchanganyiko huu, kwa sababu mimi pia sio daktari. Hivyo ni vizuri kupata ushauri wa daktari kabla ya kuanza kutumia mchanganyiko huu. Ngoja nikuombe tu kitu kimoja. Usisahau kusubscribe katika akaunti yangu ya Cute Flora. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambao hutokea baada ya kumaliza kusubscribe, na uweke katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapopost video utakuwa wa kwanza kabisa kuona video yangu. Kama utakuwa umependa video yangu, pia usisahau kulike na pia usisahau kutoa maoni chini katika comment section. Mimi jina langu naitwa Cute Flora na tutaonana video inayokuja. Bye bye.